Bwana Yesu asifiwe. Kuna hasara na kuna dawa. Mungu ni wa rehema. Kunapokuwa hasara, Mungu tena anatupa nini? Anatupa dawa. Amen. Tuko pamoja? Naomba mnifuate vizuri. Somo linapokuja lina walengo. Tunaingia kwenye kipengele chetu cha kwanza ambacho ni historia au kufafanua andiko hili. Tuone kwa kifupi. Mwandishi wa kitabu hichi ni Paulo mwenyewe, na aliwaandikia watu wa mji wa Korinto. Hao ndio walikuwa walengo. Mwandishi ni Paulo, akaandikia watu wa Korinto, mji ya Korinto. Lengo kubwa kuandikia ilikuwa ni kutatua maswali kati ya Wakristo na wapagani. Hiyo ndio lengo la kuandikia. Kulikuwa utata. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jina la Yesu libarikiwe. Hebu tuone Korinto. Korinto ni mji inayopatikana katika nchi ya Greece. Kwa leo inaitwa Ugiriki. Tunaposema Greece, Korinto ni mji ambayo inapatikana katika nchi ya Greece au Ugiriki. Hii ni mkoa au tunaita state kwa siku hizi, sisi Waingereza tunaita state. Korinto ilitawaliwa na mambo yafuatayo. Unifuate vizuri sasa. Hii nchi ya Korinto ilikuwa mji mkubwa, lakini ilikuwa inatawaliwa na mambo yafuatayo. Jambo la kwanza, katika nchi ya Korinto ilitawaliwa na ukahaba mkubwa. Nchi ya Korinto watu walizini kama wapendavyo, walijivuruga, kulikuwa washarati wa kila namna. Hiyo ni jambo la kwanza ambao nchi ya Korinto ilitawaliwa. Jambo la pili, nchi ya Korinto ilitawaliwa na ulevi. Hatujafikia sisi Warama, wewe unajitapa hivi. Korinto ilikuwa ajabu, inamaanisha watu walikuwa wanalala kwenye na viatu kwenye vitanda, watu wanajikojolea, mabetiza yote ilifanyika pale. Walikuwa wanatawaliwa na ulevi, na sio ulevi tu, na ulafi. Tunaposema ulafi ni kula kwa kujisahau. Walijisahau, walilewa mpaka wakawa tena wanaitwa ulafi. Na jambo la tatu, Korinto ilitawaliwa na kuabudu sanamu. Waliabudu sanamu katika mji ya Korinto, sijui niseme nini. Na ndio maana unifuate vizuri, nina somo moja, watu wanakuwa na utata. Kuna somo ambalo linalosema, ninasahau kidogo, ninalo somo na hilo somo linakuwa na utata. Watu wengine wanakuja, kwa nini watu walikuwa wanakatazwa wanawake wasiingie kanisani, na mpaka leo kuna kanisa zingine zinakataza hiyo. Ninataka niwape sasa jibu. Nilisema katika nchi ya Korinto ilitawaliwa na kuabudu sanamu. Tatizo la Mtume Paulo kukataza wanawake kwenye madhabahu, walikuwa na tendo. Nakupa jibu sasa, kwa sababu watu wengine wanajiuliza na maandiko yako. Tatizo mojawapo ambayo Paulo alikataza, kuna nchi mbili, kuna hii Korinto na Efeso. Hizi nchi waliabudu sanamu kupitia kiasi. Efeso kulikuwa Mungu na tena walikuwa na Mungu wao wa kike, zote nchi mbili. Pale Efeso kulikuwa Mungu Artemi, mwanamke, miungu ya mwanamke huyo. Na hapa Korinto kulikuwa Mungu Diana, ni Mungu wa mwanamke.
Na wakiwa wanaingia kwenye ile ibada zao, ona huko sasa ibada zao, wanawake wanaume walikuwa wanakataza, ilikuwa ni ibada za wanawake, kwa sababu ule mungu wao, ile miungu yao ilikuwa mungu wa nini? Ya kike. Mnifuate vizuri, hiyo ndio sababu. Na walipokuwa wanawake wanaingia pale, walikuwa na siku kwa nywele. Niliona binti moja wa nywele za huko, haiko wapi kwa zamani, kama nilikuwa mtoto, nywele zinashuka huko zao. Wale wanawake kuingia huko, nywele zilikuwa zinashuka mpaka huko chini kama vile jini. Na tena walikuwa wanaenda kwa uchi wa mnyama kwenye ibada zao. Hiyo nawaambia ndio teolojia waliosoma njoo. Uchi wa mnyama na nywele zinasukwa huko. Mwanaume akuingia katika ibada zile. Sasa Paulo alipoangalia ni ibada gani? Mungu gani hiyo, tunaenda wapi? Mungu tunaingia kwenye uchi. Hivi tuingie sio tuingie kwenye uchi, watu watatuona tunachanganyikiwa wala tuko vizuri. Paulo akasema hatuwezi kuambatana na nyinyi kwa sababu nyinyi mnaabudu miungu, sisi tuna Mungu, tunaabudu Mungu wa kweli. Jina la Yesu libarikiwe. Hiyo ndio sababu ya wanawake walikatazwa kuingia kudumu kwenye madhabahu kipindi kile. Jina la Yesu libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ya, tuko kwenye hiki kipengele cha kwanza ili kufafanua andiko hili. Ndio maana nimekokota hapa kidogo. Nilisema Korinto ilitawaliwa na mambo matatu. Jambo la kwanza, ukahaba mkubwa, na hatusemi tena Korinto. Kwa leo ndio ile hali ya Korinto ndio tuko nayo. Ile hali pombe, sisi watu wanawake walikuwa wanakimbia pombe, hata kile kipindi tulikuwa tunatumia mimi hapa. Ile pegi ni wanaume. Lakini hivi mchiriko unakuta wanawake wanapokunywa, na ndio nilistaafu, Mungu alinipa ile neema. Unakuta wanawake ndio wanazipiga kabisa, tena kilolo. Tunakwenda wapi? Watu wanakuwa Korinto. Watu wanalewa mpaka Amerika sasa ndio wanakuwa wengine kwenye magari wanatembea nayo. Nione. Na ndio maana somo linasema hasara ya ubinafsi, hasara ya umungu. Na sio hivyo tu. Watu wanazini, ukahaba unazidi. Ole kwako wewe unayemficha mchungaji, unayemficha mume wako, mke wako. Hakuna siri hapa chini ya jua. Mungu akitaka kumwaibisha mtu, ipo siku utalia. Watu wanakushauria, lakini unaweka masikio magumu. Ipo siku utapata haya. Kuna mtu mmoja, mchungaji mmoja, mimi huwa ninaangalia Mungu ramani. Tulikaa Luvo, kuna mtumishi mmoja sitamsema jina kwenye kanisa, sitalisema. Tulidumu naye. Nilipoingia pale nikaona dalili zake, hali zake, tukamuona, ikabidi Mungu nipe njia, nikaona tutengane naye, kwa sababu Biblia inasema vipofu viwili haviwezi kuambatana, vikiambatana mpaka kimoja, wote wamoja wataingia kwenye shimo. Mimi nikajitenga, Mungu akasema wewe njiani, na matokeo yake hivi iko aibu. Kuna mtu mwingine alikaa pale hivi, ule wote ushauri anaukumbuka. Haleluya, jina la Yesu libarikiwe. Na wewe bado unajivuruga, unazini, wewe ndio kukimbilia kwenye masteti. Ole kwako, ipo siku utalikumbuka neno na watumishi ambao wanakutolea neno. Na sio hivyo tu, watu wanaabudu sanamu. Kimwambia ukitaka kujua siri za watu mpeleleze Mungu akwambie. Tuna watu wanakuja kwa nje wanakuwa mafarisayo, wanajisafisha kwa nje, lakini ndani watu wanajivuruga. Wakitoka kwenye ibada tena wanaingia ibada zao zingine. Mungu achanganye. Haleluya. Jina la Yesu libarikiwe. Hebu tuendelee. Kisoma kitabu cha Matendo tutasoma. Huwa mara hebu kwanza tupandishe Biblia. Tupandishe Biblia walio na Biblia. Kwa sababu sio vizuri. Mara kwa mara sisomaji. Ninaposema hivi ninaangalia, ninajua na wewe unasoma kwenye Biblia yako. Jina la Yesu libarikiwe. Ninasema tukisoma katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 16 mstari wa kwanza hadi 10, utaona jinsi Paulo alivyoongozwa na Roho Mtakatifu. Sasa katika safari yake ya Paulo ya pili ya Injili, Akafika Korinto. Alifika Korinto katika safari yake ya pili. Safari ya kwanza alienda, na safari yake ya pili Mungu akamwongoza, njoo alifika pale Korinto. Na alipofika pale Korinto akahubiri na watu wakaokoka, na pale pale kanisa likawa pale. Jina la Yesu libarikiwe. Inamaanisha safari pale Korinto kulikuwa kuna watu wanajivuruga, lakini safari ya pili ya Paulo Mungu akamwongoza akafika Korinto akahubiri, na watu wakasikia lile neno wakalifuata, na watu wakaokoka, na kanisa likaanza pale. Jina la Yesu libarikiwe. Na sasa Paulo alipoondoka, hapo ndio ninakuja kusema watumishi wa Mungu, tuko na maandaa na tunatembea kwenye ramani ya Mungu. Usijiongoze mwenyewe. Mungu akikuweka hapa na akisema mwanangu, hapa kazi yako imekwisha, wewe sehemu nyingine, usikatae, kwa sababu ukiningania pale hauko na Mungu tena, atakutapika, na hiyo ndio shida. Hebu sikiliza hapo. Paulo alipohubiri watu wakaokoka, Mungu akasema hapana, mtumishi wangu yatosha, toka kwende sehemu nyingine. Na alipoondoka alifuata sauti ya Mungu, na alipofuata sauti ya Mungu, Mungu ni tajiri, akaleta mtu mwingine. Jina la Yesu libarikiwe. Unifuate, tuko kwenye kufafanua andiko hili ili unielewe vizuri. Na mtu wa pili alipofika alikuwa Apolo. Apolo alipofika pale Korinto hakubadilisha imani ambayo amekuta pale. Na hiyo ndio changamoto. Watu wengine unakuta imani ni lile, mtumishi alikuwa vizuri ambaye alitangulia pale, lakini wale wanaokuja wanabadilisha programu zote, imani inabadilika. Tunakwenda wapi? Hakubadilisha Apolo. Apolo aliendeleza lile imani la Paulo ambalo aliliacha na akaendeleza. Na alipoendeleza Mungu akamwambia Apolo, stop, na wewe ondoka. Mtu wa tatu kufika pale alikuwa Kefa. Kefa ni Paulo. Bwana Yesu asifiwe. Jina hili la Kefa Mungu mwenyewe ndio alimbadilisha akampa hili. Lakini alikuwa anaitwa Paulo, alikuwa anaitwa Kefa akawa Petro. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Na Kefa alipomaliza vurugo ikaingia sasa nyuma. Sasa watumishi wote walishamaliza, vurugo ikaanza. Neno binafsi mimi ambayo tuko nayo njoo ikaingia sasa, kanisa zikaanza, ikaingia sasa mkokotano. Jina la Yesu libarikiwe. Jina la Yesu libarikiwe. Wamoja wakasema sisi ni wa Paulo, wengine wakasema hatuwezi kuambatana na nini, sisi ni wa Kefa. Wengine wakasema sisi ni wa Paulo. Vurugo ikaingia. Jina la Yesu libarikiwe. Jina la Yesu libarikiwe. Na hayo matatizo yalipokuja, ilimfikiaje huko Paulo alipo? Alikuwa ameshaondoka. Yalimfikiaje? Katika safari ya tatu ya Injili ya Paulo kutoka Antiokia ya Shamu au Siria leo, akateremka mpaka Efeso, Uturuki au Tirki. Akakutana na mtu mmoja wa jamaa ya Kloe. Huyu mtu ambaye alikutana naye wa jamaa ya Kloe, huyu njoo alimwandisia ya kwamba kule kwenye mlikuwa mnahubiri ulianzisha kanisa inakuwa na vurugu. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma kitabu cha Wakorinto sura ya kwanza mstari wa 11 utayaona hayo, huyu mtu aliyemkutana na Paulo aliyemwambia hiyo matatizo yaliyotokea pale. Hebu tusonge mbele. Katika hayo matatizo, kama mimi mwalimu, na Paulo alipoyasikia hayo tatizo, Paulo aliyepiga hesabu akaona hakuna tatizo lingine lililosababisha watu wanagombana.
Alitambua ni tatizo ni moja tu, na hilo tatizo ndio tunataka tulijue. Jina la Yesu libarikiwe. Tatizo hilo liliosumbua watu wao wanapigana pale, huyu njoo wa Paulo, mimi njoo hichi njoo chetu, hii njoo ya kwetu, hii njoo kanisa ya Wasinyaka, hii njoo ya kanisa ya Washinguma. Tatizo ni hili moja tu. Wakristo, jibu lake njoo hili nalitoa. Wakristo wa Korinto walipoteza umuhimu wa matumizi ya karama ya Roho Mtakatifu. Yaani kila Mkristo alitumia karama jinsi anavyopenda yeye mwenyewe. Tuko pamoja? Acha nirudilie. Nilisema hivi, Wakristo wa Korinto walipoteza umuhimu wa matumizi ya karama ya Roho Mtakatifu. Yaani kila Mkristo alitumia karama yake jinsi anavyopenda. Na ndivyo ilivyo. Ukishapewa kipawa hawezi kushikwa hapa tena. Hawezi kushauriwa na mchungaji, hawezi kushauriwa na Mkristo mwenzie. Na mara kwa mara ninasemaka karama sio wokovu. Usijivunie karama, hapana. Karama haitishi watu, haitishi shetani, hapana. Bwana Yesu asifiwe. Ni kama Wajoeli, nakutolea mfano. Uwanjani utakuta wengine wanaingia, anajiona yeye ndio bingwa, anadharau watu, anadharau makocha, anadharau mashabiki. Lakini muda si muda unakuta list linatoka, tutolee yule jambo. Utakataa? Na ndivyo ilivyo. Mungu ni tajiri. Jivunie kwanza wokovu na kisha jivunie karama, huduma yako itasonga mbele. Jina la Yesu libarikiwe. Uwe na wokovu kwanza na karama. Ukiambatana vitu viwili, huduma yako itasonga mbele. Shetani hata kutikisa. Amen. Paulo baada ya kuchunguza haya akawaandikia waraka huu. Paulo aliposikia ile habari akawaandikia sasa waraka huu. Maana ya waraka hii, maana yake ni barua ya ushauri. Aliwaandikia hii waraka, maana yake ni barua ya ushauri. Na ndio maana na leo mimi Mungu amenituma ili nikupe ushauri. Jina la Yesu libarikiwe. Ukisoma kitabu na ndio maana ukisoma kwenye maandiko Paulo anaanza na msemo wake, anasema hivi. Kuna andiko moja alianza hivi kusema hivi: basi ndugu yangu nawasihi kwa jina la Bwana. Basi ndugu zangu nawasihi kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo kwamba nyote munene mamoja, wala pasiwe na faraka au fujo. Jina la Yesu libarikiwe. Katika waraka wake wa kuwashauria watu, Paulo alianza na neno akasema, basi ndugu na wasihi. Anatusii Paulo aliwasihi watu wa Korinto na watu wengine. Akasema ukiona neno linaanza basi, inamaanisha anakusii na uifuatilie hilo neno. Ndio maana alisema basi ndugu na wasihi kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo kwamba nyote munene pamoja. Kwa nini vurugu? Kwa nini kugombana Wakristo kwa Wakristo, kwa wachungaji kwa wachungaji, mpaka watu wanakimbiana? Unakuta kwenye vikao tunapokaa, tulikuwa kambini huko, utakuta watu wengine wachungaji kwa watu, wanakuja kwa watumishi. Mtanisamea kwa sababu mimi niko huko. Nilisema kuna mawe inarusha watu wengine wanaumia, lakini mtanisamea ni neno. Amen. Unakuta watu wanakimbiana kwenye vikao, unakuta ninapendaga mchungaji Ankram, njoo wangu huyu, ninaona siri yake. Unakuta anaambatana na huyu mtu mwingine, unakuta anatoka anaenda chooni. Hata kwenye Njaa, vyakula vinakuja, nakuta niko kwenye kifungo. Nasema kweli, nasema uongo? Niko kwenye kifungo kufuatana na tabia za watu na hali walizozichukulia. Watu wanaogopana. Lakini Paulo anasema tunene kwa pamoja, kusiwe vurugu, kusiwe fujo. Jina la Yesu libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na tena ukisoma kitabu cha Waebrania 12 mstari wa 14 akaendelea kuwashauria. Inasema hivi, Waebrania 12, hiyo tena aliendelea na ushauri. Waebrania 12:14. Anasema tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote. Haya ni maneno ya ushauri. Alisema tena Paulo, tafuteni kuwa na bidii, ni bidii kuwa na amani na watu wote na utu utakatifu. Kama una amani na watu, otwe tata, otwe tata, ni jasho ni mtoto, ni bure. Amen. Ni bure. Otwe tata, otwe tata na mwenzako amuelewane naye. Mke wako amuelewane naye, watoto ni vurugu hivyo hivyo. Mfanyakazi mwenzako amuelewane naye, na otwe tata, Mungu gani atakuja kwako? Bwana Yesu atuhurumie. Paulo akasema tafuteni kuwa na bidii, kuwa na bidii, kuwa na bidii, kuwa na amani na watu wote. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nilipopata maswali, mimi kama mimi hapa nilipata maswali mengi nilipopata hii somo, nilipoandaa hii somo, mimi Rama nilipata maswali mengi moyoni mwangu. Kwa nini Wakristo wa leo hawana amani kati yao? Na kabla sijakuwa hata mchungaji, sisi Kadafi, wa Kadafi kwanza walio hapo wapandishe vidole. Wakadafi wote, Kadafi waliotoka kambini huko, sijui nini, tuseme kambini. Kwa sababu mimi ni Kadafi na niliomba na niliambia mpasta wangu Kiza, nikamwambia nimshinde mama Mango ambao walikuwa hawaelewani na ile bado alikuwa hajafa. Mimi nilikuwa bado niko natetea. Sisi tu afadhali kufe kwa kutetea haki ya watu. Amen. Nakwambia Kadafi ilikuwa ni mgogoro miaka cha huko akiendi. Hao ndio Waebeneza, hao ndio wa nini? Ilikuwa vurugo. Mimi nikanawaambia kwa nini mnatuhubiria nini kama nyinyi waangalizi? Amsome wa Korinto 13 ambaye anasema kama huna upendo si kitu. Nikawa nawaambia maswali. Lakini shetani alikuwa na watawala kabisa. Lakini niliwaambia pamoja na hivi mwito Mungu aliyeniita, muandike hizi tariki mpaka Mungu aliposema kwamba mtarudi tena na umoja utarudi. Wakasema hapana, haitakuwa. Lakini leo walishakuwa kwa umoja. Jina la Yesu libarikiwe. Hakuna jambo lisilowezekana kwa Mungu. Mungu anapenda watu wawe na umoja, wawe na ushirika, kama vile walivyo Utatu Utakatifu, Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Jina la Yesu libarikiwe. Na ndio maana nimejiuliza maswali nikasema, Wakristo wa leo kwa nini hawana amani katikati yao? Cha kwanza, hawaelewani. Cha pili, wanagombana sana. Cha tatu, hakuna kuvumiliana. Hiyo imesababishwa na nini? Nikaweka alama ya hivi, kwa sababu hawaelewani, wanagombana. Nikaweka alama ya hivi kabla sijaweka isomo. Jina la Yesu libarikiwe. Na cha ajabu, ukikutana na watu kama hao, unifuate vizuri, ukikutana na watu hao makanisani, cha kwanza ukweli wajue, utakuta wanaimba sana, huko hawaelewani, huko wana migogoro. Wakifika kanisani utakuta Mungu akija, utafikiria watu watanyaguliwa. Unakuta wanaimba, wanaimba sana, na huko kuko migogoro, hawaelewani. Mungu kani, jasho linakutoka ni bure. Biblia inasema maombi ya mwenye dhambi ni nini? Ni kelele. Umia usipoumia, njoo ninasema ninaongea na walevi.
Hapa tunaimba, lakini Mungu mwenyewe anaona bado haujaambatana na ule, haujamsamea mwenzako. Na bado neema ipo. Wanaimba sana. Na sio kuimba tu, wanacheza sana. Unapoona vijana wanapokata wakina mama kwenye ngoma zetu hizi za mkonga, unakuta otwe tata, otwe tata, na huku wanagombana. Mmoja mzee ambaye amedema huko haiwezi, anatamka kwenye kinywa chake, na huko otwe tata, Mungu kani. Na sio hiyo tu, utakuta wanaomba sana. Utakuta mtu anapoomba na machozi yanatoka, analia. Ni bure unajihangaisha kabla haujakuwa na upendo na ndugu yako, ni bure. Maandiko yanasema Mungu anafungaka masikio asisikie maombi ya mtu mwenye dhambi. Amen. Amen. Jina la Yesu libarikiwe. Jina la Yesu libarikiwe. Hebu tuone maana ya umimi. Nataka kumalizia malizia kwanza. Hebu tuone maana ya umimi. Umimi maana yake ni kujipendelea kwa ubinafsi. Ndio maana yake tu. Maana ya umimi ni kujipendelea kwa ubinafsi. Na hiyo ni kosa. Mtu anayejipendelea kwa ubinafsi, mimi tu. Unakuta Mkristo ambaye ameokoka miaka anasema mimi nikishasema nimesema, kuna mtu siwezi kubadilisha. Wewe ni nani? Mungu mwenyewe anabadilisha, anashauriwa. Kuna kipindi Mungu alisema hao wana wa Israeli wako jangwani kufuatana na hali yao. Mungu akasema hao nitawaangamiza Musa wote. Lakini Musa akamwambia hapana, stop. Wewe umenichagua na nilikuwa nakataa sijui kusema, ukanipa huyu ndugu yangu. Sasa tumeshatoka hapa. Ukiwaangamiza hapa, watu watanijuaje? Mungu gani ambaye nimemfuata? Watanielewaje? Mungu alipoona hiyo maneno akasema hapana, umesema kweli. Nimebadilisha program. Jina la Yesu libarikiwe. Rais wa mji anashauriwa. Sasa wewe kabwele uko na nini? Bwana Yesu atuhurumie. Bwana Yesu asifiwe. Na katika hilo neno umimi, mtu akiwa na umimi, ubinafsi, kupendelea kwa ubinafsi, usifikirie shetani atakuacha. Hapana. Kuna bomu zingine atakupa. Kuna silaha zingine za shetani atakupa. Mtu wa ubinafsi, usifikirie utakuwa na ubinafsi tu. Tutakutambua kwa mambo haya yafuatayo yatakuja tu ili tujue huyu mtu ni ubinafsi. Unataka muelewe haya mambo ili ujue mtu wa ubinafsi kabisa, mtu wa umimi. Kitu cha kwanza ni mtu wa kiburi. Ili kumjua mtu wa ubinafsi, mtu wa umimi, ni mtu wa kiburi. Na kiburi sio mapenzi ya Mungu. Shetani hakuzini. Watu wanamweka na mapembe visuba, anamchora vibaya kufuatana na hali yake, alikosa ule utukufu. Na kiliyosababisha utukufu wa Mungu ondoke ilikuwa ni kiburi. Mwana wa kiburi ni shetani. Lakini cha ajabu, mtu wa binafsi ili umjue, unakuta mtu wa kiburi hawezi kushauriwa. Anapotembea unakuta yeye ndio president. Na unapoangalia hana gari, hana duka, hana kitu, unakuta kiburi hivi tu. Haleluya. Na unapomwangalia hivyo anajivunia kitu kingine. Ukicheki vizuri, ukifuata utakuta anaabudu miungu, labda iko mchawi, labda iko nini. Njaa, mimi sikufichi, nakwambia ukweli. Kwa sababu hata mchawi kadogo unakuta unalona maboko wangu. Nasema kweli, nasema uongo? Mkubwa alio nayo. Utakuta katoka toka anakuambia usinichezee huko hapa. Unapoangalia hana kitu, ujue ni nini? Kiburi. Na sio kiburi, ni shetani. Haleluya. Na sio hivyo tu, mtu wa ubinafsi au umimi ni mtu mwenye kupenda cheo. Mtu wa umimi ubinafsi, jambo la pili, ili umjue vizuri, ni mtu wa kupenda Cheo hakitafutwi. Ukitafuta cheo kitafika kitakwama, lakini ukinyenyekea, Mungu akikuinua, hata waseme nani atakupinga? Hakuna. Uko na laissez-passer passport nzuri. Usimtangulie Mungu. Nyenyekea. Mimi nilikwambia nilikuwa kipindi kigumu, mimi mchungaji walinipima. Kama hizi kanisa zetu Kadafi nini? Methodist CEPAC hii ambayo tuko hapa mpaka wakupime. Na kipindi kile nilikuwa mtu wa vurugu tena kambini, tena nilikuwa mchungaji kwenye ile kituo kwenye nilikuwa nafanya katika ile kambi. Ilikuwa ni changamoto. Watu walikuwa waamini, lakini pamoja na hivyo walikuwa wanasema hutamaliza wiki, nasema ninasonga. Hautamaliza mwezi, ninasonga. Hautamaliza mwaka, nasonga. Nikanyenyekea, matusi yalikuja, lakini nikasema matusi hiyo niliyapata huko, lakini nasonga mbele. Mpaka leo ninaitwa mchungaji. Haleluya. Usipende cheo. Cheo kinafuata mtu. Na mtu wa ulimi, watu wa ulimi, kama atapata cheo kwenye kanisa, unakuta njoo watu wa kuhamahama. Hakikosa hapa, anasema hapa leo kanisa Ankara anipe huduma, anahama kanisa lingine. Kule tena utahama, kwa sababu bado Mungu anakuangalia na kuandaa. Jina la Yesu libarikiwe. Na sio wa kanisa wote wa maombi tunawapata huko. Unakuta wanazunguka huko tu kwa moto, anazunguka, hana imani. Haleluya. Na sio hiyo tu. Kitu cha tatu cha kumjua mtu wa ulimi wa ubinafsi ni mtu wa chuki. Mtu wa umimi, mtu wa binafsi ni mtu wa chuki. Unaweza kucheka naye, Bwana Yesu asifiwe, tena anakuonyesha meno ya nje, ndani ni adui yako. Na ndio waimbaji wanaimba ile wimbo pale. Anakuonyesha kwa mtu unakuta ni rafiki, kumbe ni chuki. Ujue ni mtu wa umimi, ubinafsi. Hajui, hana maendeleo. Hana maendeleo. Maendeleo kwake ni bure, ni dharau kwake. Na cha tatu, ili mjue mtu wa umimi ni mtu mwenye upendeleo. Anakuwa na kitu chuki ndani mwake, upendeleo. Mkipanga hivi, fulani ndio ataingia pale tu kwenye kikao. Yeye anasema hapana. Atawavuruga kwenye vikao mpaka ule mwenye anapenda yeye mpaka akuwe pale. Nasema kweli, nasema uongo? Hata kwenye familia watu mkishapanga mkiwa na mtu wa ubinafsi atawavuruga mpaka ule wake ule haingie pale, ndio atatulia. Na sio hiyo tu, mtu wa binafsi ni mtu yeye anavyofanya ndivyo vya lazima kuliko watu wengine. Mtu wa binafsi anavyofanya yeye ndio vya maana. Mtu mwingine akiinuliwa akiimba hivi, hata niseme kitu kimoja, mtu wa binafsi ni mtu mbaya. Hivi hata hivi ninavyohubiri hivi, kuna mmoja anabarikiwa, lakini mtu wa binafsi ndani anasema nini hivi? Yeye akisimama anapendaka watu wote waseme wanamsifu. Nasema kweli, nasema uongo? Yeah, hao watu wa binafsi wako. Yake yeye ndio ya maana. Unakuta ulitunga, Mungu amempa sauti kwa nilipitia kwa uimbaji. Anatunga vizuri nyimbo, watu walibarikiwa. Lakini yeye mtu wa binafsi unakuta aliimba nini? Mimi ndio namzidi mimi. Bwana Yesu atuhurumie. Bwana Yesu atuhurumie. Jina la Yesu libarikiwe. Basi tuishie hapa na Mungu atubariki. Amen.